The Word made manifest. Catch the man of God, Bishop John Gitari of Horeb Ministries, Githurai 45, from 8:30 a.m. to 9 a.m. on Champions TV, as he shares the word and its light illuminates the lives of men. Remember, it's a live broadcast. See you then.
Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena katika jina la Yesu. Naitwa Bishop Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Nikwambia kwamba niko chini ya Dr. Bishop, Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, he is my mentor, and his covering is a nice covering. God bless you so much as you listen to me. Najua kwamba utapata kubarikiwa. Wiki iliyopita siku ya Sunday tuliweza kuongea na wewe kuhusu the topic ambayo tulikuwa tunaita bitterness. Na tukaona kwamba there are many things ambayo inatokana na bitterness, mambo mengi ambayo inazuia maisha yako kuendelea, na one of the thing nikwambia in the book of Acts chapter number 8 inasema kwamba bitterness is like a poison. Bitterness, mtu ako na uchungu wa moyo ni kama mtu ambaye amemeza sumu ambayo inamkula kila wakati. Mtu ako na bitterness hawezi endelea. Mtu ambaye ako na bitterness maisha yake anataka kuwa alienated, anataka kuwa kukaa kivyake, hawezi kuwa na rafiki, kwa maana jambo kidogo hivi inafanya aweze kuwaka moyo wake. Mtu ako na bitterness, kinywa chake kimejaa laana, anaongea laana kila wakati. Mtu ako na bitterness, moyo wake unakuanga na hasira mingi sana, uchungu mwingi sana. Na one of the effect of bitterness au matokeo ya kuwa mtu ako na bitterness ni unforgiveness. Mtu ako na bitterness ni ngumu sana kusameheana. Mtu ako na bitterness anakaa kila wakati analalamika. And that's the topic I want to carry forward today about forgiveness. Kwa maana unapokuwa na bitterness ni ngumu sana kusamehea mtu. Unaweza kuwa mwokovu, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa apostle kama mimi, lakini as long as uko na bitterness it will be very very hard for you to forgive someone. Now, this is what I want to share with you this afternoon, and I believe the Lord God will bless you so much in Jesus' name. Nataka tuangalie kitabu ya Genesis, Matthew chapter number 18, the book of Matthew chapter number 18. We are going to do there today, na Bwana Mungu atapata kutubariki. The book of Matthew chapter number 18, it is a lengthy reading from verse number 20 all the way to verse number 35. Na Bwana Mungu atatubariki. The book of Matthew chapter number 18 from verse number 20. Inasema hivi, For where two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them. Verse 21. Then came Peter to him and saying, Lord, how often shall a brother sin against his brother and forgive him till 7 times? Verse number 22, Jesus said unto him, I say unto you, not until 7 times, but until 7 times times 7. 70 times 7. Therefore, the kingdom of heaven is likened unto a certain king which would have taken an account of his servants. And when he had begun to reckon, one was brought unto him which owed him a 10 talents, 10,000 talents. And for as much as he had not to pay, his Lord commanded him to be sold, and his wife and his children, and all that he had, and the payment to be made to him. Verse 26, the servant therefore fell down and worshipped him, saying, Lord, have patience with me, I will pay thee all that I owe you. Then the Lord of that servant was moved with compassion and loosened him and forgave him the debt. Verse 28, but the same servant went out and found one of his fellow servants, which owed him 100 pennies, and he laid hands on him and took him by the throat, saying, Pay me that you owest me. And his fellow servant fell down at his feet and besought him, saying, Have patience with me, I will pay thee. Verse 30, and he would not, but went and cast him into prison till he should pay the debts. So when his servants saw what was done, they were very, very sorry, and came and told their Lord all that was done. Then the Lord afterwards, after that he had called him and said unto him, O thy wicked servant, I forgive thee all thy debt, because Thy desires me? Should not also thou also have had compassion on his fellow servants, even as I have pity on thee? And his Lord was wroth and delivered him to the torment till he would pay all that was due unto him. So likewise shall my Father, my heavenly Father, do also unto you, if you found your heart forgive not everyone his brothers has trespasses. Msikilizaji wangu, katika jina la Yesu ningetaka utege masikio vizuri. Najua kwamba Bwana Mungu ataweza kutubariki pamoja. Tuliongea kuhusu bitterness last week na nikakwambia kwamba tokeo moja ya bitterness ni kuwa kutokusameheana. Mtu ambaye asameheani ni mtu ambaye ako na uchungu wa moyo, na nikakwambia kwamba mtu ambaye asameheani kuna vitu mingi, neema ya Mungu inapunguka. Na mazao moja, one of the product, mazao ya bitterness ni unforgiveness. Na that is our topic today, na Bwana Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Yesu wakati alikufa, in the book of Luke chapter number 23 and verse number 34, inasema kwamba wakati alikuwa pale msalabani, ili moyo wake na nafsi yake siachane, alisema kwamba I forgive them because they don't know what they are doing. Na Biblia inasema kwamba hapo kwa hapo wakati alisema yale maneno, dakika moja roho yake na nafsi yake ikaachana na akaweza kwenda mbinguni. Kwa hivyo kusameheana ni kitu muhimu sana, kwa maana angekataa kusamehe dunia Yesu pale msalabani, angekaa na uchungu mwingi sana, angekaa pale akitukanwa. Lakini the moment alisema kwamba Mungu asamehe ni kwa sababu hawajui ni kitu gani ambao wanaofanya, immediately the Bible says roho yake na nafsi yake zikaachana, and then he went to heaven. Unaposoma the book of Acts chapter number 8, chapter number 6, inaongea kuhusu Stefano, the man of God, wakati alikuwa anatupwa mawe au anapigwa na mawe, jambo lile ambalo aliongelesha watu, alisema kwamba I can see my Jesus or the Son of Man sitting on the right hand of God. Na hata kusema hivyo, hiyo haikumsaidia zaidi, lakini wakati alisema kwamba God forgive them, immediately nafsi yake na roho yake zikaachana. Tulikuona kwamba Stephen akikufa. Nataka kuweka misingi ya kuona kwamba umuhimu wa kusameheana, umuhimu wa kufungua mwenzako. The book of Matthew chapter number 18 and verse number 18. Matthew 18 and verse number 18 nasema kwamba chochote utafunga hapa duniani kitafungwa. Kwa hivyo kuna positive and negative effect ya mtu ambaye hajasameheana. Ikiwa wenyewe hujasamea mtu na umwamue kumfunga ule mtu, unamfunga milele. Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja akaniambia kwamba kuna familia kadhaa amesambaratisha. Alikuwa mshirika wa kawaida tu, lakini anaombea zile familia vibaya, na zile familia zinaanza kusambaratika. Nikamuuliza kwamba sasa kwa nini unafanya hivyo? Naye yake familia imesambaratika tayari kwa sababu kile amefanyia wengine kwake kimempata. Na Biblia inasema kwamba Yesu akapeana mfano kuhusu forgiveness, na tunasoma kitabu ya Matthew chapter number 18 from verse number 20. Hapo ndipo tumesoma tayari, ningetaka utege masikio vizuri kuelezea that story keenly na utapata kuelewa importance ya forgiveness. Na Yesu akapeana mfano na akasema kwamba Peter akaenda kwa Yesu, rather Peter akauliza Yesu swali akamuuliza kwamba mtu anafaa kusamea ndugu yake mara ngapi? Peter akajibu swali mwenzake na akasema kwamba mara 7. Yesu akamwambia kwamba si hivyo, unafaa kusamea mwenzako mara 7 mara 70 kwa siku, yani 490 times per day. Unapo mtu akikosea mara hiyo 490 times per day, una qualify kumlaani, una qualify kutenda kitendo kwake. Lakini unless awe mwenda wazimu au pia we mgonjwa ukose kumwondokea ili yale mambo ifike 490 times, ni ngumu sana. Kwa hivyo Yesu akaongea the impossibility na akasema kwamba mtu anafaa kusamea mwenzake siku moja mara 70 mara 7, 490 times. So Yesu akapeana mfano na akasema kwamba akapeana mfano wa mtu mmoja alikuwa mkubwa na alikuwa na wafanyikazi wengi ambao walikuwa wanafanya kazi kwake. Na mfanyikazi mmoja, Biblia inasema kwamba akaenda kwa Yesu na akamkopa pesa 1,000 talents. Na wakati ule manager alimpatia ile pesa, wakaagana siku ya malipo. Na ile siku ya malipo ilipofika, ule mtu hakuwa na pesa ya kulipa. Kwa hivyo manager akatumana na akasema kwamba huyo mtu alikuwa na deni lake aje ili aweze kumwambia kwamba atalipa deni lake lini. Ule mfanyikazi aliposikia yale mambo manager na madai ya manager, na manager akasema kwamba nitakuuza wewe na watoto wako na chochote uko nacho niweze kulipa gharama ya pesa au deni ambayo uko nayo yangu. Biblia inasema kwamba ule mfanyikazi wake kapiga makoti akaomba Akaambia manager, nakusihi tafadhali usinifanyie kitendo kama kile. Na wakati manager aliona ule mfanyikazi wake vile amepiga makoti mbele zake, akamhurumia sana, na akaambia kwamba ainuke aende zake, na ile deni ikawa cancelled. Na huyo mtu ambaye alisamehewa deni na manager, naye alikuwa amekopeshana pesa. Mimi naona kama kwamba ile pesa alipokewa na manager, alikopesa mfanyikazi mwenzake. Hiyo ni mambo yangu tu, lakini Biblia inasema kwamba naye kuna mtu alikuwa amemkopa pesa. Na Biblia inasema kwamba walipoachana tu a few meters away, a distance na a few minutes, akapatana yule mtu alikuwa na deni yake. Unasikia kwamba yeye amesamehewa, yeye hakuuzwa, yeye na watoto wake, lakini alipopiga makoti kwa mkubwa wake akasamehewa. Basi akapata mtu yule alikuwa na deni ambayo ni yake, na yule mtu akamwambia kwamba nilipe deni yangu ya 100 talents. Biblia inasema kwamba ule mtu ambaye alisamehewa na mkubwa wake, baada ya kuonyesha the same action aweze kusameheana, yeye alimkamata singo, akampiga mateke, akampiga ngumi na akamtupa korokoroni. Thank God, wakati hiyo kitendo kilikuwa kinatendeka, kuna watu walikuwepo wakati alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anaomba asamehewe na mkubwa wake. Na kwa hivyo wakauliza, je, ikiwa yeye alisamehewa, ni kwa nini hata yeye mwenyewe asamehewe mwenzake kama vile ametendewa na mkubwa wetu? Biblia inasema kwamba wakakimbia kwa mkubwa wao, manager wao, wakasema ule mtu ulisamea deni yake alikuwa amekopesa one of us pesa fulani na amekosa kumsamehea kama vile umemsamehe wewe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba manager akatumana akasema kwamba hata ikiwa nilikuwa nimemsamehe, hebu mkamate mlete kwangu. Alipoletwa kwa manager akaambiwa kwamba je, kile kitendo nilikutendea nikakusamehea wewe, ulikuwa uso na watoto wako na chochote uko nacho ukinyang'anywa ulipe deni yangu, kwani haukufanyia mwenzako mambo kama yale? Biblia inasema kwamba manager hakuwa na alternative bali akamkamata na akamtupa korokoroni. This means walipatana korokoroni wote wawili. Alikuwa amesamehewa deni lake, na angekuwa na moyo kama huyo aende kusameheana. Yesu akifundisha wanafunzi wake the Lord's Prayer au ombi la Baba yetu aliye mbinguni, alisema kwamba tusameheane kama vile Baba wetu aliye mbinguni pia anatusamehe. Nataka nikwambia kwamba the effect au matokeo ya kuwa na mtu ambaye hajasameheana, yote ambaye hasameheani ako na shida kubwa. Moyo wa mtu ambaye ako hajasameheana au unforgiveness unaweza fanya watu wengi sana wawe na shida mingi sana. Kwa maana Biblia inasema kwamba in the book of Matthew 18 and verse number 18, chochote utafunga. Na unapofunga mtu hapa duniani, je, nataka kuambia kwamba uko na nguvu kubwa sana kufunga ule mtu, na hasa mkiwa watu wawili mko na roho zinafanana, mnaweza fanya madhara mingi sana ya kufunga watu wale wengine wakose kusonga mbele, na mambo kama yale itafanya maisha yako iwe na shida kubwa, utaishi maisha ya kuumia miaka na miaka. Na kuna watu wengi sana wamekaa na uzito wa moyo, wamekataa kusamehe watu wale wengine. Kila wakati wanaongea wanaongea laana, ni kwa sababu mtu yote ako na bitterness na pia ako na kutokusameheana, kinywa chake kimejaa laana. Unakila na kila wakati unafunga watoto wako, unafunga marafiki zako, unafunga jamii zako. Na wewe kama mchungaji na moyo wako na uko na uzito wa shirika wako, utaanza kuwafunga na utakuwa na maafa mengi katika kanisani mwako. Wewe ikiwa mchungaji na moyo wako uko na uzito, kanisa lako kuongezeka ni ngumu, ni kwa sababu Mungu anaona kwamba umekosa kusameheana, na kwa hivyo hata kupatia kondoo wengi ni kwa sababu moyo wako si moyo pana. Wewe ukiwa mchungaji, hebu moyo wako uwe moyo pana, moyo wa kusamehea. Samea bibi yako, bibi samea mzee wako, kwa maana mtakuwa kiwango ya kufungana. Ikiwa wewe ni mzee na hujasamehe bibi yako, ule bibi yako kupata kazi maalum ni ngumu sana. Ile bibi yako kusonga mbele ni ngumu sana. Ni kwa sababu wewe kama head of the family umekataa kusamea mke wako. Mlikosana miaka mingi iliyopita, ukakataa kumsamehe, ukafunga yeye maisha ya, ukamfunga yeye kimoyo moyo tu, hata pengine hajui, lakini ndani ya moyo wako kuna mambo ambapo moyo wako ni mzito against your wife. Ule bibi yako hakuna kazi atafanya ifaulu, atafanya biashara ifaulu, atakaa pale kwa nyumba kama mtu ambaye ni mjinga, kwa sababu already you as the head of the family ulifika kiwango ukamfunga. Na wewe mzee, naye mama, unapofunga mke wako kwa sababu pengine alitoka nje na akarudi akafanya kitendo ambapo haikufurahisha, ukaamua kumfunga, ukawa na hasira katika maishani mwake, juu ya maisha yake, ukafunga maisha yake. Ule mzee hata akienda kibarua, ile pesa atakuwa anapata ni pesa tunasema za emu, za kununua nyama ambayo hasina faida. Utakuwa anapata akipata pesa mingi sana, atakuwa anakuletea mitura, atakuwa anatuletea mara, atakuwa anakuletea manyama ambayo si haina haja. Nyama za mara, mahongo, madhagiro, Mitura, mambo kama yale, kwa sababu ile pesa kibarua anapata si kibarua ya pesa mingi, ni pesa ndogo ndogo ambapo anapata, kwa sababu wewe mama, baada ya kubariki mke mzee wako, unatoka pale ukimfunga na njia zake zinafungana. And that's why Matthew akaongea maandiko akasema kwamba yule ambaye yoyote ambaye atafunga kitu hapa duniani, either negative or positively, yule mtu ataweza kule mbinguni kutafungana. Kwa hivyo kuna watu wako katika shida mingi sana. Pengine ni mama uko hapa, ulipata mimba na mzee akaondoka, na ule mzee ukaamua kwamba kumfunga ule mama, hata akienda away hakuna vile atakuwa ndoa lake litasimama, kwa sababu wewe mlimfunga. Na wewe mama mzee ukiwa ulifunga ule mama kwa sababu alikuacha, atakuwa anahangaika, anaolewa nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba tano, ni kwa sababu mmefungana. Hakuna kitu kizuri kama uachilie moyo wako uwe huru, kuwe na hiyo roho ya forgiveness katika maishani mwako. Mtu ambaye ana forgive mtu, unamwachilia ule mtu anaenda mbali sana. Nilikuwa siku wakati kwa vijana wadogo tulikuwa tunafanya kazi mchezo na bito, na tulikuwa tunasifungia kwa usi kwa mguu, na unaachia ile bito inaenda kama maybe 500 meters. After 100 meters unaivuta pole pole pale ambapo ulikuwa, sababu ile kamba hauko inaachilia, inasikia kwamba inaweza, lakini kwamba na uze, ule ile usi ni nyepesi inapaa, ikivia kwamba iko loose inaenda mbali sana. Alafu all of a sudden unaanza kuambia kwamba karibu, pole sana kuja pale niko. Hivyo ndivyo bitterness ambayo hivyo ndivyo forgiveness inafanya mtu ambaye hajasameheana. Kuna mambo mengi sana ambayo katika maishani mwako itakulalia. Utajaribu kuweka biashara, ile roho ya kutokusameheana inakamata biashara yako. I'll read your scripture in the Bible, or just I quote a scripture in the Bible ambayo yakwambia kwamba hatari ya kutokusameheana. Biblia inasema kwamba, ningetaka utege masikio vizuri. Inaongea in the book of Deuteronomy chapter number 7, kitabu ya Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa 14 na 15. Inasema kwamba Deuteronomy chapter number 7 and verse number 14 and verse number 15 inasema kwamba katikatini mwenu hakutapatikana mtu ambaye ni mwenye tasa au ng'ombe ambao ni tasa. Na akasema kwamba pale verse 15 inasema kwamba katikatini mwenu, verse 14, hakutapatikana mama tasa au mzee tasa au mifugo ambayo iko na tasa. Kumaanisha kwamba mtu ambaye anaachilia moyo wako uko huru, mtu ambaye ana ile roho ya kutokusameheana, maisha yake itabarikiwa. Utabarikiwa katika mifugo, utabarikiwa, shamba lako litabarikiwa, mwili wako utabarikiwa. Verse number 15 of the same chapter, Deuteronomy chapter number 7 and verse number 15 nasema kwamba lakini yule akuchukiaye wewe, kile kinakupata kinampata wewe. Na I experienced that thing one time, na hilo ni jambo ambalo katika maisha yangu lilikuja na sikuwa nimesoma hii andiko na nikaniumiza sana. Nakumbuka wakati msichana wangu alikuwa 4 years old, kuna mtu mmoja tulikosana na yeye. Nilikuwa pastor tu na nikafikiria kwamba ni sawa, alikuwa amenikosea akafanya vituko kwangu, na ndani ya moyo wangu sikuwa najua kwamba the effect ya kusameheana, sikuwa jua kwamba madhara ya kukaa na roho ya kutokusameheana, sikujua madhara mabaya ambao vile ambao naweza nijiumiza mimi mwenyewe na niumize familia yangu kwa sababu ya kutokusameheana. Na kwa hivyo yule mzee ambaye tulikosana na yeye, na ndani ya moyo wangu nikaanza kumfunga, nikasema kwamba asibarikiwe, asiende mbele. Nikawa namuombea maombi mabaya. Nilikuwa mchungaji lakini sikuwa nimekombolewa. Unaweza kuwa mchungaji lakini hujakombolewa, unaweza kuwa mshirika hujakombolewa. Hiyo ni miaka zaidi ya miaka kama 15 imepita. Na one day msichana wangu akaanza kuonjeka, kuanguka, akawa anaanguka. Nikafikiria kwamba ni shida ya kifafa, nikamweka hospitali, akamwambia si mgonjwa, ugonjwa ukutafutwa na ukakosekana. Na hilo jambo likaendelea kwa muda, nikampeleka kule nyumbani kwa mama yangu, nikamwambia kwamba mtoto anaanguka, na akianguka alikuwa analala masaa 14, saa nyingine analala masaa 48 hours bila kuamka, lakini roho inapiga. Na hilo jambo likawa liko tisho kubwa sana, likanifinyilia sana. Tukapeleka kwa the one of the good doctors here in the country, na ikawa ule mtoto akaambiwa kwamba hana akuli vizuri, mambo kama yale, tunakula vizuri, nyumba tukula tukula the same food. Sasa nikajaribu kutafutilia namna ile ambapo ugonjwa unatokea. Nikauliza mama yangu kama kuna shida pengine katika kifamilia. Mama akaniambia kwamba hakuna shida katika familia. Kwa hivyo nikarudi na mtoto katika Nairobi, nikakaa naye kule kwa nyumba, lakini ndani ya maisha yangu ilikuwa naumia. Sikujua kwamba yale mambo yote ilikuwa yanatendeka kwa mtoto wangu, madhara yote kwa mtoto yangu, kwa sababu nilikuwa nimefunga mtu ambao alikuwa amenikosea, nikamfunga na moyo wangu. Baada ya kumfungua, nikaendelea kumfunga zaidi. Siku moja nikaamka asubuhi kuomba, saa 10 ya usiku kuomba. Nilikuwa nimepiga makoti mahali pale nikiomba Mungu akaniambia kwamba don't pray for me, don't pray to me. Na kwa hivyo nikanyamaza. Nikamwambia Mungu, what is the problem? Mungu akaniambia kwamba kuna mtu fulani mlikosana na yeye, ningetaka uende mwambie kwamba sorry.
Niliambia Mungu sitamwambia sorry kwa sababu yeye ndiye alinikosea. Sikujua the effect ya kutokusameheana. Mungu akaninyamazia. Ule mwingine naye nilikuwa nao class 8, na mkubwa wake naye akawa na madhara mengine, akaanza kugonjeka pia, anaenda shule ni kama kwamba akuji asomi vizuri, mambo kama yale. Nikawa na problem mbili ya watoto wangu wote wawili, na ikawa shida kubwa, shida kubwa sana. Nikakuwa na shida kubwa, naomba Mungu. Mungu siku moja akaamua kunisaidia kwa sababu niona kwamba pastor huyu aelewe vizuri the effect ya kutokusameheana. Kwa hivyo nikaambia Mungu, ningetaka uniongeleze tena. Mungu akaniambia kwamba ule mtu mlikosana yeye, uende kwake umpelekee shilingi 5,000 ili uweze kumwambia kwamba akusamehe. Kwa hivyo nikachukua hatua, nikaenda kwake, nikamwambia kwamba my brother, tulikosana yeye, naomba msamaha kwako. Na ule ndugu akaanza kupiga kifua akisema kwamba yes, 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 najua. Akaanza kuringa. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu Mungu ndiye ameniamrisha niende nikamwambie pole. Kwa hivyo baada ya hiyo tukaachana, nikiwa embarrassed, nikiwa nimeaibika mbele zake, na I thank God kwa sababu ya kutii neno la Bwana. Hakuna kitu mzuri kama kutii neno la Bwana. Na wakati tuliachana nikaenda kwa nyumba nikaambia Mungu ni asanti, ni kwa sababu ya yale mambo umeniambia nimefanya, hata ikiwa nimepata kuaibika. Na usiku huyo Mungu ni mwaminifu. The same same night ambao nienda kwa ile ndugu ambao alikuwa tumepitana yeye, tumekoseana, nilikuwa nimekataa kumsamehe, nikaenda mbele zake nikamsamea. That very night ndio nikasikia simu yake kama saa 10 ya usiku, akaambia kwamba oh, tafadhali kuja pastor unisaidie. Nikamwambia what's the problem? Akasema kimbia mbio. Nikaenda kwake, tulikuwa na mzee wangu wa kanisa, na kufika mahali pale tukakuta kwamba bibi yake, ule ugonjwa ulikuwa na mtoto yangu ya kukauka umeingia bibi yake. Nikabeba mimi miguu, naye akaenda akabeba kichwa, na mzee wangu wa kanisa akabeba katikati, tukapeleka hospitali usiku. Alikuwa anakaa third floor, tukamteremsha kupeleka hospitalini. Tangu hiyo siku mpaka wakati huu zaidi ya miaka 14 hivi, huyo mzee mpaka sasa bibi yake anaumia, kwa sababu mimi ugonjwa ulikuwa wake ungeingia kwangu. Biblia inasema kwamba yule mtu umekosa kusamehe, kile kilikuwa kimpate kinakupata wewe. Kuna kumia, unaumia ndugu yangu sana. Kuna magonjwa uko nayo katika maishani mwako, hayo magonjwa si yako. Shinda ambayo unapitia maishani mwako, hiyo shinda si yako, ni yule mtu ambaye umekataa kumsamehe. Biblia inasema kwamba yule mtu umekataa kusamehe, yale mambo ilikuwa impate inakupata wewe. Kuna mizigo, umekuwa a carrier, umekuwa a problem ya mashinda ya watu wale wengine. Ukichukia watu 10 na wale watu wote 10 walikuwa na mashinda mbalimbali, hayo mashinda yote inakulalia. Ndio kuna watu wanaenda katika hospitali, wanaulizwa kwamba umegonjeka wapi? Anasema sijui kule nimegonjeka, lakini mwili wote mzima unauma. Ni kwa sababu wewe kuna watu 10 umebeba shinda zao. Kuna watu kama 15 hujawafungua, shinda zao zimekuwa shinda zako. Ningepoteza watoto wangu wote wawili kwa sababu ya kutokusameheana. Wakati nilirelease ule mtu, nikamsamehe na nikambariki. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa uponyaji wa msichana wangu. The following day akaamka vizuri, mpaka saa hii hajagonjeka hata kidogo. Amesoma, amesonga kabisa. Simply because nilikuwa nimebeba ule mtu. Shinda zake zikawa shinda zangu. Ningefuata kadhara, mtoto wangu angekufa au katika hali ya kuumia, simply because kuna mashinda yule mtu kwa nimebeba. Roho ya kutokusameheana, unapokosa kusameheana unakuwa a carrier, unakuwa kama roli ya mambo ya takataka ya wale watu wote ambao ulikuwa hujasamehea, inakuingia katika maishani mwako, unakuwa na shida kubwa, maisha yako inakuwa katika hatarini. Kuna watu wengi sana wamekufa, wamekufa vifo ya watu wale wengine. Hufai kukufa, lakini umekufa kifo ya mtu, au mtu alikufa kifo mtu mwingine kwa sababu alikuwa akufe Januari na ule mtu kwa umembeba wewe ukakufa kifo ambayo ilikuwa yake. Hakuna kitu kizuri jioni ya leo kama kusamehe yule asubuhi ya leo, kama kusamehe yule mtu amekusamehe. It doesn't matter how much it will cost you. Afadhali uweze kumsamehe, ubaki na aibu kama vile nilibaki na aibu, lakini siku ya leo nacheka ni kwa sababu aibu ilikuwa kwa muda, lakini matokeo ya Mungu yakaonekana baadaye katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, siku ya leo pale uko na kuona moyo wako unaanza kuungua siku ya leo. Moyo wako unasema Mungu nisaidie. Ni kwa sababu naona mama moja mahali pale uko na watu kama watano mlikosana, na hata ndoa yako sasa inayumba yumba, ni kwa sababu shinda si mzee wako, shinda ni yale mambo umebeba, wala watu umebeba, shinda zao ndio zinakuja kwako. Ukibeba mama ambaye watoto wake waoleki, wako hawataoleka. Ukibeba mama ambaye mzee wake anaenda nje, wako ataanza kwenda nje. Ukibeba we mzee, ukibeba mzee mwenzako ambapo shinda yake ana magonjwa mengi mengi, yale magonjwa inakuja kwako. Hiyo ni maandiko in the book of Deuteronomy chapter number 7 and verse number 15. Inasema yule ambao unachukia kile kilikuwa kimpate kinakupata wewe. Siku moja kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Job, Job 42. Inasema kwamba ili Job aweze kubarikiwa, unapoangalia maisha ya Job, maisha ya Job it is divided into three. Pale mwanzo alikuwa mtu mkubwa, the richest man in East. Kutoka mahali pale akaanza maskini, marafiki wake wakamuinukia, wakamnena vibaya, Mmoja akasema kwamba mambo kama haya haitendeki kwa mtumishi wa Bwana. Mwingine akamwambia kwamba mambo kama inakuja kwako ni kumaanisha kwamba you are not a born again person. Hiyo mambo mengi kaongewa kuhusu Ayubu, lakini Job 42, wakati Mungu alianza kuinua Job mara nyingine, amuinue kese pale alikuwa, kulikuwa na condition Mungu alipatia Ayubu. In the book of Job 42 from verse number 7 to verse number 11 inasema kwamba Ayubu aliambiwa kwamba aite dada zake, marafiki wake wote wakuja mahali pale pamoja na dada zake aweze kuwabariki. Na wakati ndugu wale marafiki wake walikuja mahali pale, aliweza kuongeleza vizuri na wakatoa dhabihu kwake na kutoka kwake, na kutoka dakika ile Ayubu alipowaombea baraka, naye akabarikiwa double. Mungu akabariki mara mingi, maradufu. Wale watu ambao wote maadui zako unafaa kuwabariki, unafaa kuwanenea vyema, ili maisha yako naye Mungu akunene maradufu katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa uko na bitterness, uko na unforgiveness katika maishani mwako, hakuna vile utapokea double blessings kama Job. Hakuna vile Ayubu angepokea baraka maradufu mpaka wakati aliweza kuita dada zake na ndugu zake walipomkosea na marafiki, akapokea zawadi kutoka kwao, akawaombea baraka, na kutoka mahali pale Mungu akamwondolea uchungu ulikuwa ndani ya maisha yake. Job siku moja akasema kwamba afadhali kuwekuwa na mtu ambaye analaani siku, alani siku ambayo alikuwa nimezaliwa, kwa maana sinda uchungu ulikuwa mwingi, lakini kana ile uchungu Mungu hakufungulia hivi hivi tu, lazima angeongea msamaha. Pengine alisema angeonyesha msamaha kwa marafiki wale ambao walikuwa na mdhulumu, angeonyesha msamaha kwa mandugu zake pia. Na kutoka mahali pale tuna Ayubu akibarikiwa maradufu. Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo Mungu akitaka kubariki double double mwaka huu wa corona, mwaka huu ambao ni corona ikikwisha, ubarikiwe double, kwa sababu huu ni mwaka wa neema kubwa. Kama vile kuna dunia nzima imesimama, wakati neema ya Mungu itashuka, itakuja in the same measure in the name of the Father. Kama vile tumefinyika, tumeumia, grace ya Mungu ile anaachilia itakuja in the same measure katika jina la Yesu. The book of Psalms 126 inasema kwamba it shall be like a dream to you, because the truth of the thing Mungu atafanya hautaweza kuiamini. It will be like a little thing. Kuna mambo Mungu atatenda katika maishani ya kila mmoja wetu na itakuwa kama ndoto. Unaposameheana, let me tell you, utakuwa na a new beginning. Bwana akutendea mambo isiyo ya kawaida maishani mwako. Kinywa chako kitajawa na kicheko katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, jioni, asubuhi njema leo nataka kuambia kwamba wale watu wote umefunga sinda zao zimekuwa shida zako, afadhali kuweza kuwaruhusu. Kama vile ambao tumesoma ile hadithi ya book of Matthew, wale watu wote wawili walikosa kusameheana, walijipata korokoroni. Na ni mapenzi ya Bwana siku ya Bwana Mungu apate kufungua njia zako ziwe njia wazi, watu wako wapate kubarikiwa. Unapokaa na roho ya kutokusameheana, unaletea jamii yako shida, unaletea watoto wako shida, unaletea maisha yako shida, biashara unailetea shida, kwa sababu una wrestle with God. Yesu alisamea pale msalabani akasema kwamba Mungu wasamehe kwa maana wajui kile kitu ambao waliotenda. Na this is the high time for you kusameheana ili Mungu apate kubariki. Nakwambia kwamba this morning ningetaka uombe ombi hili. Baba Mungu, naomba kusamehe maadui zangu wote, na nikiwasamehe Mungu wa rehema, naomba kupokea baraka maradufu kama vile ulibariki Job. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Msikie Mungu akubariki sana msikilizaji wangu kwa kusamehe maadui zako. Hiyo ndio itakuwa mwanzo wa baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Kwa hiyo namba unaweza nipigia simu tuweze kuwasiliana, nikuombee zaidi na Mungu atakubariki. Bye bye. God bless you so much. Amen, amen, amen. See you next Sunday in Jesus' name. Amen.
The Word made manifest. Catch the man of God, Bishop John Gitari of Horeb Ministries, Githurai 45, from 8:30 a.m. to 9 a.m. on Champions TV, as he shares the word and its light illuminates the lives of men. Remember, it's a live broadcast. See you then.